FARMERS CRY FOUL OVER UNPAID GOATS FROM RUTO LED SHILLINGS 82 MILLION DECEMBER SALE. Mkaitikia mbuzi zenyu zitoke. Kama hujaona M-Pesa, mnaamini huyu mtu? Alafu tuwasaidia aje?
Mnapeana mbuzi bila kuangalia M-Pesa balance. Ni makofi mnataka ama? So nyi wasee usikie huyu mtu akisema uongo each and every day, but for some reason mnapeana vitu na M-Pesa haijakwambia confirmed.
No, because I knew we had a liar for president. I knew we had a thief for president, but I honestly didn't think he can steal from goat farmers
From Baringo County. Wakale.
So guys, you kama mmesikia hii story, but apparently last year kulikuwa na a goat auction or something like that. And so unaona ile yenye a politician ameland somewhere and goes like, "Hizi mbuzi ni ngapi? Niekeni hizi zote nitalipa." So the goats zikawekwa kwa lori na zikasafirishwa sijui to where. So the farmers are coming out right now saying they didn't receive payment. The comments, and the charity begins at home. What do you mean? Ati charity begins at home. Ati na hizo mbuzi zikiulizwa zinasema aje? No, because I knew we had a liar. I knew we had a thief, but I didn't know, hey, it's this bad. Hey, mbuzi. Anyway.
Mbuzi zetu zitoke na utaona M-Pesa.
Nashangaa ati mbuzi tunaenda mee mee na M-Pesa yako ijamee. Hey, it's giving Ruto lies all the time and all the time Ruto lies.
And another story, anger is boiling in Baringo County, where farmers who supplied livestock to high-profile Kimalel goat auction say they are still waiting for payment nearly 2 months after President William Ruto presided over the event. The farmers now accuse the county officials of sneaking in goats, paying themselves and immediately, and now leaving genuine pastoralists stranded with empty hands and broken promises. The very event meant to rescue the drought communities is now being blamed on deepening their suffering. NTV's Ashley Atieno has more.
The Kimalel goat auction began as a celebration in Baringo County. Goats inspected, bids shouted, and farmers walking away smiling, convinced the event will rescue them from the ongoing drought. But nearly 2 months after President William Ruto presided over the high-profile sale, the cheers have turned to anger. Farmers who supply the goats say they are yet to be paid, with officials saying the money is still being processed.
Wakati rais aliuza mbuzi na kuletwa watu walikuja kununua mbuzi, ilisemekana bei ni 13,000. 13,000 iko logistical ambayo ilifanyika hapa 1 2 1 2 ambayo 700 kila mtu alikubali wa deduct. So pesa ni 12,300 namna imelipwa wakulima wengine. Hiyo story zingine hiyo muachane.
The farmers accuse county officials of sneaking in goats under false identities, paying themselves immediately and leaving genuine pastoralists stranded.
Kilio kila mahali katika eneo la Bartabwa na Baringo County mzima. Mbuzi yao walichukua, alafu baadaye wanasema hiyo mbuzi ilikuwa ya cartels. Swali ni kwamba hii vitu hii watu wanaitwa cartels ni kina nani? Na sisi tunajua mbuzi inatoka kwa raia.
Many families say they sold their animals as a last resort and are now struggling to meet urgent needs.
We need our rights, na kabla hamjalipa hadi kesho, tunawapea mpaka Friday. Mtaona wakulima wote wakisanyana hapa County Assembly. Hatutaki mchezo.
The farmers have issued an ultimatum to the county government to pay them immediately or face demonstration at the governor's office. Meanwhile, attempts to get a response from the county's leadership have gone unanswered, leaving the promise of the auction hanging like an empty check.
Kwanza mimi naanza mwenyewe kwa sababu niko na watu wengi, niko na polisi kidogo hapo wananisaidia kazi, nataka kuwatumia. Kuna nani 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 nani, Jironi ni wewe mbuzi 1,300 kwa sababu niko na watu wengi ya kulisha. Napeleka ingine kwa wanajeshi huko, kuna wengine kwa polisi, kuna nimeajiri wa polisi 10,000, nataka kuwatumia nini, wako kwa training huko wanazunguka. Okay.
County are raising alarm nearly 2 months after a high-profile Kimalel goat auction, saying they have yet to receive payment for livestock supplied. The auction, presided over by President William Ruto, was meant to caution farmers against drought and insecurity, but small-scale livestock keepers now accuse county authorities of failing to honor promises of prompt payment, citing an ongoing verification process. More than 8,000 goats were sold at an average price of 13,000 Kenya shillings each, generating an estimated 100 million Kenya shillings. Farmers say genuine suppliers are still waiting for their money and urging government to intervene.
Mbuzi hawa farmers hawakulipwa. Ni kilio kila mahali katika eneo la Bartabwa na Baringo County mzima. Mbuzi yao walichukua, alafu baadaye wanasema hiyo mbuzi ilikuwa ya cartels. Swali ni kwamba hii vitu hii watu wanaitwa cartels ni kina nani? Na sisi tunajua mbuzi inatoka kwa raia. Kwani kuna mbuzi yenye watu wanapuganga mbuzi wapi? Huko mashinani. Sasa wenye wanalia saa hii zaidi ni raia ambayo wanasikia uchungu.
Mbuzi kama mbuzi ni kama umenunua viatu. Hakuna kurudisha. Bei ni ile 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 ya 13,000, wanakata 700, 12,300 ndio tunafaa tulipwe kama wakulima. Na tunataka tuambie Cheboi, kama wewe ni kiongozi, hata hao macartels ni watu wa Baringo na tunajua pesa ziko.
Usilete kitu ambayo ilikuwa na direction mzuri mukaharibu. Nyinyi mnaua wananchi kwa kucreate hiyo loopholes mingi. Nyinyi wenyewe kwanza wenye waleta hiyo mbuzi sana sana masio ya county na hiyo watu nyinyi mnajua. Wewe kama unasema cartel, who approved the cartels kuleta mbuzi kwa auction? So wewe kama umeamua kusema cartel, sasa wewe unatapika cartel na una encourage cartel kuwa wakulima, na hiyo kitu haikubali katika Baringo hii.
All right, guys, here today's top stories in Out to the World segment. Number one, sometimes the news that I come across sounds so salacious that I almost always dismiss them as false. But guess what? 9 out of 10 times, it's not. And here's one such example. So just to put things into context, we are now learning that President Ruto acquired goats worth 82 million Kenya shillings and is yet to pay till date. Let's check out this post and I quote. So this is from Satiobao Ole Kanchory is saying, hapa kunaendaje, hata mbuzi wanagula bila break. And what he's referring to is this post from the Daily Nation, which says, Kimalel goat auction, farmers cry foul over unpaid goats from Ruto-led 82 million December sale. And you know why I buy this story? It's because of things such as these.
Ambaye inashughulika. Oh, nasikia kuna mtu ameangusha kamia hapa. Sasa sijui ni ya nani? Kama imekosa mwenyewe, asante sana.
Long story short, if you can't be trusted with 100 bob, then you definitely can't be trusted with payment of goats worth 82 million, let alone the 11 billion that went missing from SHA. Guys, the signs are always there. We just collectively missed them. Number two, some of the worst customer service fellows in this country, and perhaps beyond, just so happen to be government employees. These guys have a talent of making you feel foolish and invisible all at the same time. Let's have a look at this tweet, for example. This is from Jim Jue, and he's saying, Embu Kenya Power Care has the worst customer service in Kenya. These two women will tell you that there's no network and continue with mushene mkiwa mmeketi hapo tu, or systems ziko down for a whole day. Then they stay there applying lipstick, especially the big one. It's infuriating. Then he goes on to attach this image of the two ladies.
I think the best way to handle this is to have a way for customer service to talk with the people on the ground directly. Many times the flow of communication is the issue here. Mumekatiwa stima, umeenda customer service, customer service anapigia mtu wa ground operations, amezima simu, wako huko juu ya pole. So I feel KPLC can find better ways to ensure flow of communication. In fact, you should be able to go lodge a dispute and you don't have to sit and wait for resolution. It can follow you via text or someone will call you and resolve the issue. Saves people time. Find a way to streamline this. We can't be talking about it day after day. Number three, of all the sermons I've had in 2025 and 2026 combined, there is none more effective than that of this bishop.
Mauaji katika nchi yetu, nitakuwa nikiwaangalia. Halo? Kwamba mtu anaweza kuua watoto wenyu na mrudishe kwa serikali tena. Mimi nawaangalia. I'm checking you. Ninawaangalia. Mimi nawaangalia. Because you are divinely positioned ukiwa na kura yako. Na mtu yeyote ambaye ako hapa na hana kura, patia Holy Communion. Amen. Because it is only your vote that can vote in someone and vote the other one out. You are divinely positioned for this country. Nchi hii itaongozwa vile nyinyi mnataka, sio vile viongozi wanataka. Kuna tofauti ya ng'ombe na mkia. Ng'ombe ndio inayozungusha mkia, mkia hauzungushi ng'ombe. Nchi hii yetu ya Kenya, wa viongozi wetu ni mkia, sisi ndio nini? Ng'ombe wote. Lakini tumezoea kuzungushwa hivi na sisi ndio ng'ombe, sababu sisi tumeamua kuwa watu ambao hawajui you are divinely positioned. Na mimi nangoja kura yangu iko tayari, and you better lose your vote than lose your conscience. Afadhali nitupe mtu kama last time wakati mlichagua Ruto, kura yangu ilipotea. Ilifanya nini? Lakini mimi huwachekelea sana mliomchagua nyinyi, sababu ya vile mmeumia. Afadhali kura ifanye nini? Ipotee kuliko uweke mtu kwa ushukani ambaye ataharibu nchi hii ama constituency hii. Mnanisikia?
Huyo bishop ama sijui ni pastor alete paybill yake tuweke sadaka, sababu mahubiri yake ina make sense kabisa.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't test.